Ni Mwalimu Daniel Mwankemwa. Wewe ambaye umekuwa unafuatilia masomo kutoka katika viwanja hivi, tunayo siku nyingine ya leo ambayo tunakwenda kujibu, tunakwenda kufafanua, tunakwenda kufundisha kuhusiana na hoja ya swali linaloulizwa ni kwa nini Wakristo wanakusanyika siku ya Jumapili kwamba ndiyo siku ya ibada. Sababu zake ni nini? Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu wa kweli, wewe unayeleta neno lako kwa watoto wako na wewe unayewasaidia kulielewa, ndiye Roho Mtakatifu ninayekuomba sasa kapate kumsaidia kila mmoja anayetazama na anayesikiliza kutoka mahali popote duniani, ili akapate kuelewana na maandiko na akapate kukujua wewe, katika jina la Yesu, amen. Amen.
Amen.
Mada ya siku ya leo inayohusiana na siku ya Sabato ni miongoni mwa mada ambazo tunaziita ni mada tata. Sababu yake ni hii: unaposoma ndani ya maandiko matakatifu toka kitabu cha Agano la Kale, Biblia, ndani ya Biblia toka kitabu cha Agano la Kale na mpaka unapokwenda ndani ya Agano Jipya, neno Sabato unalikuta. Neno Sabato unalikuta. Lakini pia hapa tunaongelea habari ya siku. Habari ya siku ndani ya Biblia zimeanza kutajwa kabla ya kutajwa neno Sabato. Habari ya siku ndani ya Biblia zimeanza kutajwa siku kabla ya kutamkwa neno Sabato. Kwa wasomaji wa Biblia unajua kabisa kwamba neno Sabato kwa mara ya kwanza limesikika kutoka katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 16 na mstari wa 23, ule ambao Musa alikuwa anawaambia wana wa Israeli wajiandae kwa ajili ya kukusanya chakula siku ya Ijumaa jioni, kwa sababu kesho yake ingekuwa siku ya Sabato, yani ingekuwa siku ya mapumziko, hivyo wasingepata nafasi ya kwenda kuchukua na kutafuta chakula tena. Chakula kilichokuwa kinaongelewa hapo ni chakula kilichoshushwa kutoka mbinguni, yani mana. Somaji, tusome Kutoka sura ya 16 anza mstari wa 23, tukisoma hapo ambapo ndio neno Sabato.
Nipo.
Neno Sabato hapo siongelei habari ya siku kwanza, ninaongelea habari ya neno Sabato, ndipo lilipopatikana kwa mara ya kwanza. Karibu,
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
ubarikiwe.
Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi.
Neno Sabato linaonekana kwa mara ya kwanza katika kitabu cha Kutoka sura ya 16 na mstari wa 23. Lakini wewe ambaye ni msomaji wa Biblia unajua kwamba kabla ya kitabu cha Kutoka kuna kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo kitabu chote cha Mwanzo mpaka kinaisha hukutani na neno Sabato. Unaenda kukutana nalo kwenye kitabu cha Kutoka. Sasa swali linakuja, je, habari ya siku kwenye kitabu cha Mwanzo zipo au hazipo? Habari ya siku kwenye kitabu cha Mwanzo zipo, lakini katika hizo siku hulikuti neno Sabato. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku sita, akafika mahali akastarehe siku ya saba. Biblia inaisema siku ya saba, haisemi siku ya Sabato, la hasha, inaisema siku ya saba. Msomaji, Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Nipo. Mwanzo sura ya 2.
Mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo kinasema Mungu aliacha kufanya kazi yake yote akastarehe siku ya saba. Ndio maana nikakwambia unatakiwa utofautishe neno Sabato na neno Sabato Na neno siku hapo kwenye kitabu cha Mwanzo panaongelea habari ya siku ya saba. Kwa nini? Kwa sababu hakuna neno sabato. Huo ndio msingi unaotakiwa ujue. Kwa hiyo kabla ya kitabu cha Kutoka hukutani na neno sabato. Sasa baada ya hapo unaona Mungu anawapa wana wa Israeli sabato. Na sababu ya kuwapa sabato ilikuwa ni kwa sababu walichukuliwa utumwa wakapelekwa katika nchi ya Misri. Walikaa kule karibu miaka 430 wakifanyishwa kazi ngumu. Mungu akaamua kuwarejesha kutoka kule utumwani na kuwaleta tena katika nchi ya Kanaani. Lakini humo ndani hapo katikati jangwani, Mungu akawatangazia kuwapa sabato. Kabla hatujasoma hilo andiko, neno sabato maana yake pumziko. Kwa Kiebrania linaitwa Shabbat, Shabbat, Shabbat. Kwa Kiingereza linaitwa Sabbath. Kwa Kiswahili maana yake pumziko. Kwa hiyo neno pumziko Kiebrania ndio linatamkwa sabato kabla ya kulifananisha au kulivalisha siku. Kabla ya kulifananisha au kulivalisha siku, neno sabato lenyewe tu maana yake pumziko. Katika Kiingereza Sabbath au rest, yani unapata kupumzika. Sasa wakati wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Misri, toka utumwani, wanakuja katika nchi ya Kanaani, ndani ya jangwa, Mungu anawaeleza, anawapa sabato, na sababu za kuwapa sabato ilikuwa ni nini? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 5, tuanzie mstari wa 14 mpaka ule wa 15.
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati sura ya 5, anza mstari wa 14 mpaka ule wa 15.
Ehe. Naam, nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yoyote wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Kumbe sababu ya wana wa Israeli kupewa sabato, yani kupewa amri ya kupumzika siku ya saba, ni kwa sababu walikuwa utumwani Misri, na kwa sababu hiyo Mungu amewatoa kwa mkono wake wenye nguvu, anawaingiza katika nchi ya Kanaani, akijua kwamba hawa watu walikuwa kwenye utumwa muda mrefu, na kwa sababu hiyo wanahitaji wapate mapumziko ya muda mrefu pia. Ndio maana maandiko yanasema, ndio maana Bwana Mungu wako akakupa sabato. Sasa katika wana wa Israeli wakati wanapewa sabato, Biblia inasema waliambiwa hivi: unaweza ukawa na mtumwa, yani mfanyakazi nyumbani kwako, kama vile ambavyo wewe umepewa sabato ya kupumzika, hakikisha na mfanyakazi wako naye anapumzika kama ulivyo wewe. Nini ninachotaka kukikusudia hapa? Tumesoma Mungu alipumzika siku ya saba, na tunasoma kwenye Kumbukumbu hapa kwamba wana wa Israeli walipewa siku ya saba wapumzike. Je, pumziko ambalo walipewa wana wa Israeli ya siku ya saba ndio sawasawa na pumziko na starehe ambayo Mungu aliacha kufanya kazi siku ya saba? Jibu ni kwamba hapana, ni tofauti. Kwa nini? Utofauti wake ni upi? Ile ya Mwanzo sura ya 2 ya Mungu kuacha kufanya kazi siku ya saba ni kwa sababu habari ya uumbaji ilikuwa imekamilika, sio kwamba Mungu alikuwa amechoka. Habari ya uumbaji ilikuwa imekamilika, kwa hiyo hakukuhitajika tena kitu kingine cha kuumba. Lakini hii sabato ambayo wana wa Israeli walipewa wakiwa wanatoka utumwani ilikuwa ni kwa sababu ya kuwapumzisha na uchovu wa kazi za utumwa. Kwa hiyo napenda uone tofauti hizo, maana kuna watu wanasema Mungu amesema Tuishike Sabato kwa sababu hata yeye alipumzika siku ya saba, lakini hawaweki tofauti kwamba Mungu alipumzika siku ya saba kwa sababu kazi ya uumbaji ilikuwa imeisha na wala sio kwamba alikuwa amechoka. Lakini hawa waliopewa siku ya saba, hawa wana wa Israeli siku ya saba au siku ya Sabato ya kupumzika, ni kwa sababu walikuwa wamechoshwa na kazi za utumwa kule Misri. Sasa kabla sijaanza kwenda kueleza kwamba Mungu aliagiza nini kuhusiana na siku ya kwanza ya juma ambayo leo inaitwa Jumapili, naomba niseme hivi, kumekuwa na hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zinajitokeza kuhusiana na maswali yanayokuja kwamba kwa nini Wakristo wanakusanyika siku ya Jumapili kuabudu, wamepata wapi? Sasa kabla hatujaenda kwenye kipengele hicho, lazima kwanza usikilize baadhi ya hoja ambazo zinatolewa na wale ambao wanadhani Wakristo wamekosea kwenye kukusanyika siku ya Jumapili kuabudu. Mojawapo ni hii ambayo mwenyekiti wetu alianzisha hapa katika ile Mathayo sura ya 12 na mstari wa 8. Msomaji, irudie tena kusoma.
Naam. Mathayo,
Sura ya 12 mstari wa 8.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Mathayo 12
Mstari wa 8.
mstari wa 8.
Ndio?
Naam, nasema hivi.
Ndio?
Lakini kama mngelijua maana yake maneno haya. Ndio hiyo.
Mathayo 12:8.
Mathayo 12 mstari wa 8 ndio hiyo mtumishi wa Mungu. Mathayo 12 mstari ndio hiyo ya 8.
Endelea.
Lakini kama mngelijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka,
Ndio? Ndio?
msinge laumu wasio na hatia, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Ndio? Kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Pigia mstari neno hili. Kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Sasa kama mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato, utakapokuwa unasoma habari za Sabato iliyovalishwa siku ambayo leo tunasema Jumamosi, unakutana na matatizo na matatizo na matatizo na matatizo mpaka Yesu anapokuja kujitamka kwamba ni mwana wa Adamu. Kwa nini nasema maneno hayo? Rudi sasa kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 2, soma mstari wa 27 na wa 28.
Marko,
Sura ya 2 mstari wa 27 na 28.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Ndio. Ndio.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Ndio. Akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Yesu alikuwa anamaanisha nini? Bwana Yesu ulikuwa unamaanisha nini? Kama tumefafanua kwamba neno Sabato maana yake pumziko. Kwa hiyo Yesu alikuwa anasema Sabato kwa maana ya pumziko lilitengenezwa au liliumbwa au liliagizwa kwa ajili ya mwanadamu aweze kupumzika. Sio mwanadamu ahangaike kwenda kuipumzisha Sabato. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa nini tunasema maneno hayo? Na kwa nini Yesu anasema maneno hayo? Yesu alipokuja duniani alikutana na watu ambao walikuwa wanajitambulisha kwamba wanaabudu siku ya Sabato. Akashangaa kwenye ile siku ya Sabato mambo wanayoyafanya yamegeuka kuwa mzigo hata kwao wenyewe. Ndio maana akashangaa, imekuwaje wakati neno Sabato maana yake pumziko, lakini nyinyi badala ya kupumzika ndio mnajitwisha mizigo mara mbili. Je, hamjui kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na wala si mwanadamu kwa ajili ya Sabato? Mpaka leo hivi tunavyosema, kuna watu wengine hawajui na bado wameendelea kubaki na mizigo hiyo. Na utajuaje kwamba wamebaki na mizigo hiyo? Ndio haya maswali yanayokuja kwamba kwa nini nyinyi Wakristo mnaabudu siku ya Jumapili, mnakusanyika siku ya Jumapili kuabudu? Na wengine wakaenda mbali zaidi. Hawa wanaokusanyika siku ya Jumamosi Siku ya Sabato kwenye kuabudu. Wakafika mahali wakaacha kusikiliza Yesu alichosema, wakafika mahali wakasema aliyesema mkusanyike Jumapili ni Mfalme Konstantino, mfalme wa Rumi kule, ambaye yeye alitawala, yani yeye alikuwepo pale kwenye karne ya 4, kwamba huyo ndio aliyasema muanze kukusanyika siku ya Jumapili. Kwa hiyo kwa akili zao na kwa ufahamu wao ambao haukamiliki katika maandiko na unaokwenda tofauti na maandiko, wao wanaamini Wakristo wanakusanyika Jumapili eti ndiyo siku ambayo iliamrishwa na Mfalme Konstantino wa Rumi, jambo ambalo niko hapa ninakanusha, na neno la Mungu hili ninaloliinua hapa linakanusha fikra kama hizo, linakanusha kabisa. Kwa sababu tuko katika viwanja hivi, tutathibitisha. Kwa hiyo wanaosema hivyo wanajisahau kwamba kuna maneno ambayo Yesu aliyasema. Naomba nikupe historia kidogo, yani utangulizi, maana hatuwezi tu tukarukia kwa nini tunaabudu siku ya Jumapili. Iko hivi, Yesu alipokuja duniani, tunajua kabisa alifika dakika ya mwisho ambayo alitakiwa kwenda kusurubiwa. Lakini wakati Yesu anatakiwa kwenda kusurubiwa, kuna maneno aliyokuwa anayasema ambayo kama kuna mtu yeyote ambaye leo ni anaitumia siku ya Jumamosi ya Sabato kama kwenda kuitumia kwa ajili ya ibada, angemsikiliza Yesu, asingeuliza kwamba kwa nini nyinyi Wakristo mnakusanyika siku ya Jumapili. Mathalani, msikilize Yesu alichosema, msomaji.
Nipo
Mathayo sura ya 16 kuanzia mstari wa 21.
Mathayo 16:21, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
21 inasema nini? Ubarikiwe.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
Hebu tuende hapo. Yesu ambaye ndio Bwana wa Sabato anasema hivi, imempasa mwana wa Adamu kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi na siku ya tatu kufufuka. Na siku ya tatu kufufuka. Wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, unajua kabisa kwamba hata ratiba za siku leo tunasema hivi, siku ya Ijumaa ndio Yesu aliyosulubiwa. Siku ya Jumamosi Yesu yuko kaburini. Siku ya Jumapili au siku ya kwanza ya juma ndo Yesu amefufuka. Swali, kwa nini imerukwa siku hapa ya Jumamosi? Kwa nini inarukwa? Inarukwa kwa sababu katika mpango wa Mungu kuna jambo ambalo litakiwa siku hiyo iweze kuachwa. Iweze kuachwa. Ni mpango gani huu ambao Mungu aliupanga wa kuisababisha siku ya Sabato ya Jumamosi iweze kuachwa? Tumsikilize Mungu. Kitabu cha Hosea sura ya 2 mstari wa 11. Kitabu cha Hosea sura ya 2 na mstari wa 11. Mungu anasema nini?
Hosea,
Sura ya 2 mstari wa 11.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Tunataka kusoma hapo tuone sababu yake kwa nini Yesu alikuwa anasema ninakwenda kusurubiwa na siku ya tatu nitafufuka. Kwani Yesu angeshindwa kufufuka kesho yake ya Jumamosi? Kwa nini alikuwa anairuka ile siku? Tunaomba usome hilo.
Tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake na makusanyiko yake yote yaliyoamuliwa.
Mungu anaongea kupitia nabii Hosea. Anasema tena nitaikomesha furaha yake yote na makusanyiko yake na sikukuu zake za miandamo ya mwezi na sabato zake zote hizi nitazikomesha. Mungu alishaagiza Kwamba atazikomesha. Atazikomesha kwa njia gani? Atazikomesha kwa njia gani? Kitabu cha Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 17 panatoa majibu.
Kolosai 2,
Ndiyo, mstari wa 13 mpaka wa 17.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliufanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akashangilia katika msalaba huo. 16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au mwandamo. Narudia tena, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato.
Endelea 17.
Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Asante. Kwenye Hosea 2:11 tumeona Mungu anasema nitaikomesha Sabato. Kwenye Wakolosai 2 mstari wa 13 mpaka 16 anaonyesha jinsi ile hati aliyoifuta pale msalabani. Ile hati kumbe ilikuwa na mambo ya Sabato, ilikuwa na mambo ya sikukuu za miandamo ya mwezi, ilikuwa na mambo ya habari za vyakula. Haya yote kupitia msalaba wa Yesu, yale yote yalifutwa. Ndio maana Yesu alipokuwa anaongea nao kabla hajaenda kusurubiwa, alikuwa anasema mwana wa Adamu anaenda kusurubiwa na siku ya tatu atafufuka. Kwa nini hakusema siku ya pili? Alikuwa anajua kuna unabii wa kuondoa habari za hiyo Sabato ili kuingia kwenye siku ya tatu. Sasa swali linakuja, hiyo siku ya tatu aliyoisema Yesu kwamba angefufuka ni siku ipi na inaitwaje na ikoje? Haya ndio ambao tunatakiwa tujue. Sasa swali liko hivi, je, kabla hatujaenda kuiangalia hiyo siku ya Jumapili, hakuna wenzetu leo ambao wengine wanaendelea kuiadhimisha siku hiyo sikukuu kwenye siku ya Sabato kama siku ya kuabudu? Pamoja na kwamba tumesoma Mungu mwenyewe, sio wahubiri wala sio mfalme Konstantino wala sio papa wa Roma kama wengine wanavyosema. Tumesoma hapa kwamba Mungu ndio anayesema nitaikomesha siku ya Sabato. Sasa swali linakuja, hivi hakuna watu ambao mpaka leo huenda ni jirani zetu, huenda ni ndugu zetu, huenda ni rafiki zetu ambao wao wanakusanyika siku ya Sabato? Tena kwa mfano siku ya leo ni siku ya Jumamosi, na kwa wengine nasema na kwa wengine ni Sabato. Je, hawa wanaokusanyika leo wanakusanyika sawasawa na mpango wa Mungu au wanakusanyika nje ya mpango wa Mungu? Kwa mujibu wa maandiko, wanaokusanyika siku kama ya leo au waliokusanyika siku kama ya leo, kiunabii wa maandiko wanakusanyika nje ya mpango wa Mungu kama watahusisha neno Sabato. Narudia, wanaokusanyika siku kama ya leo kwa kuihusisha na siku ya Sabato ndani ya Biblia, labda watoe jina jingine na nitaeleza sababu. Lakini kama watasema tunakusanyika siku ya leo Jumamosi, ambao wao wameamua kuita ya Sabato wakati Mungu alishaikomesha, wanakusanyika nje ya mpango wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kiunabii, baada ya Yesu kusurubiwa msalabani, Mungu alipoikomesha Sabato, hii siku ya Sabato katika ulimwengu wa roho, katika mambo ya kiroho imefutwa. Ndivyo Biblia ilivyosema, sijasema mimi. Kwenye kitabu cha Wakolosai kwamba akiisha kuifuta ile hati ya mashtaka iliyokuwa na uadui, kumbe hati ya mashtaka yenyewe ilikuwa inahusu mambo ya Sabato. Sasa mambo ya Sabato yako siku gani? Kama utatumia Sabato kwa maana kwamba wewe unapumzika tu, mimi Shida na wewe. Lakini kama utasema unaichukua Sabato unakwenda kuivalisha kwenye siku inayoitwa siku ya Jumamosi abudu Mungu, wakati Mungu amesema nitaikomesha, ujue uko nje ya mpango wa Mungu, na kwa sababu hiyo hutapata pumziko. Hutapata pumziko. Hiki ndicho ninachopenda uweze kukijua. Kwa nini nasema hutapata pumziko? Hebu muangalie Yesu. Msomaji, hebu tuingie kidogo kwenye Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Luka.
Nipo
Luka ile sura ya 4, anzia ule mstari wa 16.
Luka 4:16.
Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahala palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Endelea hapo.
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Subiri. Yesu ambaye ndio Bwana wa Sabato, ambaye ndio hawa wanaokusanyika siku kama ya leo ya Jumamosi, wanamuuliza Yesu, ameenda nyumbani kwao Nazareti siku ya Sabato, kaingia kwenye sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hiyo kumbe kabla ya Yesu kusulubiwa msalabani, kila Jumamosi alikuwa anaingia kwenye sinagogi siku ya Sabato. Kumbe ni kweli, kabla ya Yesu kusulubiwa msalabani, Waisraeli wote, Wayahudi wote walikuwa wa Sabato. Kabla ya Yesu kusulubiwa msalabani, Wayahudi wote walikuwa ni wa Sabato. Kwa nini nasema Wayahudi wote? Kwa nini siwasemi watu wa mataifa? Kwa sababu wakati wana wa Israeli wameagizwa waishike hii Torati, waishike na Sabato, watu wa mataifa hawakuwa na sheria hiyo. Kwa hiyo hapa wanaokusudiwa ni wana wa Israeli. Yesu kaingia kwenye sinagogi. Wale watu alipowaambia leo hivi maneno haya yametimia masikioni mwenu, Biblia inasema wakamkazia macho. Walifanya nini naye? Nenda mstari wa 27.
27,
Ndio?
mstari wa 27. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyotakaswa ila Naamani mtu wa Shamu.
Ndio? Ndio?
Wakajawa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi waliposikia hayo.
Twende taratibu. Msomaji, twende taratibu. Yesu Bwana wa Sabato, kabla hajaenda kusulubiwa, ameingia ndani ya sinagogi, amewaeleza. Biblia inasema wakajaa ghadhabu wote waliokuwa kwenye sinagogi hilo. Wakafanya nini?
Waliokuwa katika sinagogi waliposikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao wamejenga juu yake, wapate kumtupa chini.
Ndio.
Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake.
Lakini huyu ndiye Bwana wa Sabato. Huyu ndiye hawa wanaojiita wengine wa Sabato leo wanasema ndio kiongozi wao wa imani walionayo leo, waliokusanyika leo siku ya Sabato. Lakini ukiwauliza, Bwana yupi mnayesema ni Bwana wa Sabato? Mbona kama ni Bwana wa Sabato, alipoenda kwenye sinagogi siku ya Sabato, wa Sabato walimkamata, wakamtoa nje na wakamtupa kwenye kilima ili wapate kumuua. Yesu akaondoka akaenda zake. Swali letu linakuwa hili: ni lini mlipokwenda kumuomba msamaha Bwana wa Sabato ili aje tena ahusike na Sabato yenu kwenye sinagogi? Jibu ni kwamba hapana, hamna. Ndio maana ninapokuambia siongei maneno haya kubeza, ninaongea maneno haya neno la Mungu likiniongoza. Kama huyu unayesema Bwana wa Sabato mlimkamata Mkamtupa nje ya sinagogi lenu, Bwana wa Sabato. Nyinyi mmebaki mle ndani mkiwa kina nani? Mliobaki humo ndani mkiwa kina nani? Mliokusanyika leo kwenye ibada, kwenye makusanyiko yenu, nyinyi ni kina nani? Je, leo Yesu unategemea anaweza kuja tena hapo akakusanyika na nyinyi kama ilivyokuwa desturi yake? Jibu ni kwamba hapana. Kwa nini hapana? Alisema mwana wa Adamu anaenda kusulubiwa na siku ya tatu atafufuka. Kwa nini aliiruka siku ya kesho yake ya Jumamosi? Kwa sababu alishajua vurugu zake na alishajua kila ambacho katika ulimwengu wa roho kiunabii, siku ya Jumamosi imefutwa, ile siku ya Ijumaa ambayo Yesu alikuwa amesulubiwa pale msalabani. Hiyo ndiyo sababu. Kwa hiyo huyo anaanza kutuuliza kwa nini nyinyi Wakristo, kwa sababu ujue yeyote anayejinasimisha kwamba yeye anakusanyika kuabudu siku ya Jumamosi, kwa maana siku ya Sabato, kama ni mtu wa mataifa, yani sio Myahudi, ujue yeye sio msabato, yani kwenye Sabato hayuko, wala kwenye siku ya Jumapili hayuko, yuko hapa katikati ana hang. Kwa nini? Kwa sababu Sabato haiwezi katunzwa na watu wasio Wayahudi. Sabato haiwezi katunzwa na mtu wa mataifa. Hakuna mahali popote ndani ya Biblia hii ninayoisoma hapa kwamba mtu wa mataifa aliambiwa ataitunza Sabato. Mstari huo haupo na wala hautakuja kuwepo, wala Roho Mtakatifu hawezi kumfunulia tena mwingine, maana yaliyopo yamekamilika. Ndio maana Yesu alikuwa anasisitiza siku ya tatu atafufuka. Hapa ninataka ujue nini? Habari zote utasoma habari za Sabato Kutoka 20:11 mpaka 18. Oh, ikumbuke siku ya Sabato. Mara nyingi nimeulizwa na watunza Sabato kwamba kwa nini kama unasema ilifutwa, kwa nini Mungu anasema ikumbuke? Anayesema hivyo unajua kabisa kwamba huyu sio msomaji wa Biblia, na ndio maana tunamkaribisha kwenye madarasa na kwenye viwanja kama hivi. Kwa nini? Kwa nini kwenye Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka wa 11 palisema ikumbuke siku ya Sabato? Tumetoka kusoma kwenye Kutoka 16 ule mstari wa 23 ndio uliosema kwamba kesho ni Sabato. Kwa hiyo ikumbuke siku ya Sabato. Kutoka 20 imeanzia Kutoka 16 ndio kwa mara ya kwanza lipo neno Sabato. Kwa hiyo mtu anaposema ikumbuke siku ya Sabato, ipi iliyosemwa kwenye Kutoka 16:23? Wala sio kwamba ikumbuke kana kwamba ilikuwa huko nyuma, la hasha. Hiyo sio maana yake. Lakini pia baada ya Yesu kufufuka hatuoni mahali popote Yesu mwenyewe wala mitume wake wakiendelea kuitunza Sabato. Na ndio hapo panapochora mstari. Nimekuambia Mungu anafanya kazi kwa nyakati. Alianzia kwenye Agano la Kale, anakwenda kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale alitoa habari za Sabato. Kwenye Agano Jipya kweli unasoma habari za Sabato utaziona, lakini kila utakaposoma habari za Sabato lazima ukutane na tatizo. Ninarudia, utakaposoma habari za Sabato ndani ya Agano Jipya lazima ukute kuna tatizo. Mojawapo ni hili ambalo tumetoka kuonesha. Yesu ameenda kwenye sinagogi siku ya Sabato kwa lengo zuri, lakini angalia kilichotokea. Biblia inasema wakamkamata wakamtupa nje. Je, kwenye Agano Jipya matatizo kama hayo hayakutokea? Ni kwamba yalitokea. Msomaji, Matendo ya Mitume sura ya 13 anza ule mstari wa 44 ufike mpaka wa 48.
Nipo
Nimekuambia kabla hatujaanza kueleza, lazima kwanza ujue huku nyuma kulikuwa na nini. Nini kilichosababisha tuiache hii siku ya saba ya Sabato tuende kwenye siku ya Jumapili? Maana nisingekimbilia tu kwenye siku ya Jumapili, yaani usingejua chanzo, usuli wa jambo ni nini. Tusomee hapo.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Hata sabato ya pili
Hata sabato ya pili.
Wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikia neno la Mungu.
Ehe. Subiri. Hapo Biblia inasema hata sabato ya pili watu wengi wakakusanyika ili walisikie neno la Mungu. Na maneno haya na aya hizi ndizo ambazo wale wanaoendelea kuitetea siku hii kinyume na maandiko ya kweli watatumia kukuonyesha kwamba kwenye sabato ya pili hawa watu walikusanyika ili walisikie neno la Mungu. Lakini je, kwenye sabato siku ya Jumamosi huwa wanasikiliza neno la Mungu? Rudi mstari wa 15.
13 15.
15.
15 mstari wangapi?
Hiyo hiyo Matendo 13 mstari wa 15.
Aha.
Tunataka tuangalie, je, wale wa sabato wakiwa kwenye sinagogi huwa wanajifunza neno la Mungu siku ya sabato? Matendo ya Mitume 13 mstari wa 15.
Mstari 15 inasema, kisha baada ya kusomwa Torati na chuo cha manabii, wakuu wa sinagogi wakatuma mtu kwao na kuwaambia, ndugu, kama mkiwa na neno la kuwafaa watu hawa lisemeni.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Asante. Huyo ni Paulo na Barnaba wakiwa wameshaachana na usabato, wakiwa wameacha kuitunza siku ya Jumamosi kama ya leo, kama ndio siku ya ibada, baada ya kwamba wameelewa mpango wa Mungu, wakaanza kwenda kwenye sinagogi siku ya Sabato kwa ajili ya lengo la kwenda kuwashuhudia wale ambao ni wasabato. Walipoingia wale wakuu wa sinagogi walipoona, kwanza wakashangaa, Paulo na Barnaba wamekuja tena kwenye sinagogi siku ya Sabato. Alafu ndio wakawaambia, kama mna neno hebu lisemeni. Paulo pale akaanza kuhubiri neno la Mungu, akianza kueleza jinsi ambavyo ilimpasa wasabato waweze kumwamini Masihi Yesu. Naomba nikutangazie, hakuna msabato anayeiadhimisha siku ya Jumamosi kama siku yake ya ibada anayeamini kwamba Yesu ni Masihi. Hayupo. Ninarudia, kutokana na aya hiyo, Matendo ya Mitume sura ya 13 ule mstari wa 15 na kuendelea pale, Paulo anaenda kuambia wasabato siku ya Jumamosi kwenda kuwafundisha wamjue Masihi. Ndio maana nikasema kuna vurugu kwa hawa wenzetu, hawajui wako kulia au wako kushoto, hawajui ni wasabato au ni watu wa Jumapili, hawajui. Kwa nini? Kwa sababu wasabato Wayahudi na usabato wao mpaka leo hawaamini kwamba Yesu ni Masihi. Ndio ambacho Paulo alikuwa anakwenda kuwaambia. Sasa tumeona kumbe kwenye Sabato, kumbuka na kusomea kitabu cha Matendo ya Mitume, na hapa ni baada hata kwamba Yesu amefufuka na amepaa mbinguni, lakini wasabato wanaendelea kusoma Torati ya Musa na chuo cha manabii. Swali, hivi wewe Mkristo uliyemwamini Yesu leo, unayekusanyika siku ya kwanza ya juma kanisani kwenu, mnasoma Torati ya Musa na chuo cha manabii? Jibu ni kwamba hamna. Nyinyi mnasoma neno la Mungu, hamsomi Torati ya Musa. Kwa nini? Habari ya Torati kwenu ilishaisha. Sasa twende, baada ya Paulo kuambia yale maneno yakawakolea, twende mstari wa 44. Twende mstari wa 40. Twende mstari wa 40.
5:40
13:40.
nitasoma katika Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Angalieni basi isiwajilie habari ile iliyonenwa katika manabii.
Ndio.
Tazameni enyi mnaonidharau, kastajabuni mkatoweke, kwa kuwa natenda kazi mimi siku zenu, kazi ambayo msingeisadiki kabisa, ijapo mtu akiwasimulia sana.
Endelea.
Na walipokuwa wakitoka, wakawasihi wawaambiwe maneno haya Sabato ya pili.
Walipokuwa wakitoka kwenye ile sabato ya kwanza ambayo Paulo na Barnaba wamehubiri neno la Mungu, Biblia inasema wakawasihi wasikilize tena maneno haya sabato ya pili. Kwa nini? Habari zile za neno la Mungu Ndani ya sinagogi na ndani ya wasabato zilikuwa hamna. Sasa twende kwenye sabato ya pili, nini kilitokea? Twende sasa 44.
Hata sabato
Ehe, ndio,
ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikie neno la Mungu.
endelea.
Bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana.
Wayahudi sabato ya pili, ambapo Paulo na Barnaba wamekwenda kuambia habari za neno la Mungu, Biblia inasema Wayahudi wakatukana, tena wakiakanusha maneno ya Paulo, yani wakilikanusha neno la Mungu. Walikuwa wanakanusha. Ilikuwa Jumapili hiyo? Hapana, ilikuwa Jumamosi, ilikuwa siku ya Sabato. Wanayakanusha maneno ya Mungu. Unaweza ukaniuliza, Mwalimu Danieli, kwani leo mbona tunaona kuna watu wanaojiita wa Sabato, lakini mbona tunaona wanasoma neno la Mungu? Sikiliza, wanaweza wakanukuu aya zote vizuri, lakini mufike siku ya Sabato, hapo ndio utamjua. Kwenye maneno mengine wala hawana shida, watanukuu bila shida, lakini fika kwenye siku ya Sabato atageuka, utashangaa kwamba ndio huyu niliyekuwa namfahamu. Hicho ndicho kinachotufanya tuweze kufundisha na somo hili. Ile roho ya Wayahudi ya siku ya Sabato ya kuyakanusha maneno ya Paulo, ambaye zamani alikuwa msabato, baadaye akawa Mkristo akamwamini Yesu. Roho ile ile ndio inayofanya leo tusimame katika majukwaa haya na kuanza kufafanua habari ya Sabato na siku ya Jumapili. Ni roho ile ile. Sasa hapa wameyakanusha maneno ya Paulo. Paulo akafanya nini?
46.
Ndiyo, ndiyo, sawa.
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa, wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni tawageukia mataifa. Angalieni tawageukia mataifa, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana. Nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia.
Endelea mpaka 48.
Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao walikuwa wamekusudiwa uzima wa milele, wakaamini.
Asante. Paulo na Barnaba wakawaambia mle kwenye sinagogi siku ya Sabato, wanawaambia ilikuwa neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kwamba hamfai, angalieni kuanzia sasa na wakati huu tunawageukia mataifa. Na Biblia inasema mataifa walipolipata neno hilo wakafurahi. Hapa maana yake nini? Maana yake wale wa Sabato na usabato wao siku ya Jumamosi wakaachwa waendelee kupinga neno la Mungu. Paulo na Barnaba wakawageukia watu wa mataifa. Ndio maana kutoka kwenye madhabahu hii ninakuambia hivi, akitokea mtu wa mataifa ambaye sio Myahudi akajinasibisha akajiungamanisha kwamba yeye ataendelea kuitunza siku ya Jumamosi, siku ya Sabato, ujue anajichanganya, hajui mpango wa Mungu, hajui ratiba ya Mungu, hajui kalenda ya Mungu, kwa sababu hawa wanasema ilikuwa neno la Mungu linene kwenu kwanza, lakini mmelikataa, tunawageukia mataifa. Watu wa Israeli, Wayahudi wale wa Sabato walipokataa neno la Mungu tu, siku yao ikaondolewa, roho ya kumwamini Mungu na kumwamini Masihi ikawa imeondolewa. Sasa wamebaki watupu mpaka leo. Ndio maana binafsi nimejadiliana na wale ambao ni wafuasi wa imani ya Sabato wengi. Sasa hivi natamani pengine watokee wa Ulaya, maana wa huku hakuna hata mmoja anaweza kusimamia neno la Mungu. Swali ni hili, baada ya Yesu kufufuka, je, kuna mahali yeye mwenyewe au mtume wake uliwahi kumwona tena anatunza Sabato? Kwa maneno mengine, ukikuta mtu leo ni msabato, Anakuambia anaitunza Sabato siku ya Jumamosi. Yaani hata Mungu mbinguni naye anashangaa. Kwa nini? Kwenye kumbukumbu za mbinguni Hosea 2:11 Mungu anasema nitaikomesha Sabato. Na kweli Mungu akamtuma mwanaye Yesu akaikomesha Sabato. Na maandiko kwenye Kolosai 2:14 mpaka 16 inasema kweli Sabato ilifutwa. Anayeileta leo na kuirejesha nani? Kwa hiyo Mungu naye amekaa anashangaa, huyu anairejesha nayo nani? Kwa nini Mungu anashangaa? Anashangaa kwa sababu hii, ina maana kazi yote niliyomtuma mwanangu duniani kwenda kuifanya, ina maana hakufanya? Mbona mwanangu alirudisha taarifa mbinguni kwamba kazi imekwisha? Mbona mwanangu duniani msalabani akasema imekwisha? Mbona hawa wanarudisha tena habari za Sabato? Na naomba unisikilize wewe unayenisikiliza na kunitazama, Mungu anashangaa, nani kairudisha tena Sabato wakati nilikwisha kuikomesha na kuifuta? Mpaka leo tuko kwenye viwanja vya Kimara hapa Dar es Salaam, eti leo ni Jumamosi, kuna watu leo walikuwa kwenye ibada wakijidai eti ni Wasabato na wanatuuliza na maswali. Kwa hiyo Paulo na Barnaba walisema kabisa, kweli neno la Mungu ilikuwa lianze kwenu, lakini kwa sababu mmelikataa, tunaenda kwa mataifa. Hawa wanaokuambia tayari walikuwa Wasabato, lakini sasa ni Wakristo. Msomaji, nisomee Wagalatia 1, anza soma mstari wa 13.
Na
Nataka sasa tuingie kwenye sababu kwa nini Wakristo tunakusanyika kuabudu siku ya Jumapili. Baada ya kukueleza hapo, nimekupa maelezo machache tu, lakini msomaji wa Biblia unajua kila mahali panapotajwa Sabato lazima matatizo yatokee, lazima, hakuna usalama. Ni eneo moja tu ambalo nitakueleza lililotajwa Sabato ambalo ni salama, na lenyewe litakuwa kwenye Agano Jipya, sio kwenye Agano la Kale. Tena ni mstari mmoja tu. Soma hiyo Galatia 1:13.
Galatia 1:13 inasema, maana nimesikia habari za mwenendo wenu, narudia tena, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliuzi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaiharibu.
Ndio.
Niendelee 14. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zangu katika kabla yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu.
Asante. Huyo ni Mtume Paulo. Anasema, maana mnajua mwenendo wangu zamani nilipokuwa katika dini ya Kiyahudi. Dini ya Kiyahudi ndiyo dini ya Wasabato ambayo mpaka leo ukienda Israeli utawakuta. Kwa nini wanaitwa Wasabato? Wanaitwa Wasabato kwa sababu wamemkana Yesu, wamemkana Masihi. Unabii wa Danieli wa majuma 70 uliosema nabii ataenda kwao, badala ya kwenda kumpokea wao wakamsurubisha na kumkataa. Ndio hawa ambao Mtume Paulo yeye baada ya kwamba ameelewa akaondoka huko, akaondoka kwenye usabato, akawa Mkristo. Ndio hapa anatoa ushuhuda wake, anasema maana mnajua mwenendo wangu zamani nilipokuwa katika dini ya Kiyahudi. Anapokuambia mwenendo wangu zamani, manake sasa sio msabato tena, wala sasa hafuati tena sheria za Torati. Baada ya kuyajua hayo sasa, je, kwa nini Wakristo wanakusanyika siku inayoitwa leo Jumapili? Kwa nini? Naomba nianze hivi. Nilikueleza kule mwanzo kwamba Mungu aliumba siku. Katika uumbaji zikawa zinatajwa tu, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya pili, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya tatu, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya nne, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya tano, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya sita, baadaye ikaingia siku ya saba. Kwa hiyo katika uumbaji pale tunatajiwa tu habari ya siku, bado hatujaambiwa kama ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumamosi. Haya yamekuja baadaye kwa kalenda zetu, lakini zikiakisi katika zile siku. Ndio maana hata huyo ambaye anang'ang'ania usabato leo, anapokusanyika leo anasema ni siku ya Sabato, Lakini ni siku ya saba ambayo kwa maneno yetu sisi ndio inayoitwa Jumamosi. Kwa hiyo hapa nitakuwa naongea habari ya Jumamosi na kuongea habari ya Jumapili. Nitakuwa ninaongea habari ya Jumamosi kama siku ya saba na nitakuwa naongea habari ya Jumapili kama siku ya kwanza ya juma. Sasa hapa ninaingia kwenye siku ya kwanza kibiblia. Kabla ya kuingia kwenye kusanyiko la ibada, siku ya kwanza ya juma katika unabii wa kimungu na katika kalenda ya kimungu ndio siku ambayo nuru ilitengana na giza. Siku ya kwanza ya juma ndio siku ambayo nuru ilitengana na giza. Msomaji, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano.
Nipo Mwanzo 1:1.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Asante sana. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Ukiendelea kusoma anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Naomba nieleze hapo. Kuna watu wengine pia wanachanganya sana mahali hapo, kwa sababu hapo panasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Hapajasema Mungu akasema iwe jua likawa jua. La hasha. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili haikuumbwa kupitia kwenye kalenda ya jua, la hasha. Siku ya kwanza ya juma, Jumapili, iliumbwa kutokana na nuru, baada ya nuru kutengana na giza. Habari hizi huzikuti kwenye Usabato, haziko. Haya, kama tumeona siku ya kwanza ndio nuru ilitengana na giza katika kalenda ya Mungu, baadaye Mungu aliagiza nini kuhusu hiyo siku ya kwanza? Sasa hapa aliagiza kuhusu siku mbili. Tusome kitabu cha Kutoka sura ya 12, tutasoma mstari wa 15 mpaka wa 16, alafu tutaruka tutaenda tena kusoma mstari wa 18. Tuanze Kutoka sura ya 12 mstari wa 15 mpaka wa 16. Tunakwenda kusoma mistari hii kwa sababu inaenda kuunganika na Pasaka. Na naomba nikuambie, siku ya kwanza ya juma, kwa maana Jumapili, ni zao la Pasaka. Ni zao la Pasaka. Siku ya kwanza ya juma, Jumapili, ni zao la siku ya Pasaka. Soma hapo.
Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote, isiwe katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yoyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo itakataliwa mbali na Israeli. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya 7 kutakuwa kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, hiyo tu ifanyike kwenu.
Wana wa Israeli walipewa amri ya Pasaka. Katika Pasaka waliambiwa watakula vitu vya aina mbili, vitu vya aina tatu. Kwanza watakula nyama, alafu watakula mkate na mboga chungu. Sasa hapa ile mnyama alikuwa analiwa siku ya 14 kuamkia siku ya Sabato, maana kule wanahesabu siku kuanzia jioni na mpaka kesho yake jioni. Sasa hapa panasema hivi, siku ya kwanza kutakuwa kusanyiko takatifu na siku ya saba kutakuwa kusanyiko takatifu. Kwanza mpaka hapa kuna swali limeshajibiwa. Swali ni hili, wanaohoji kwamba kwa nini Wakristo wanakusanyika siku ya Jumapili, Hasa wakihusisha kwamba ni Mfalme Konstantino ndio aliyeileta. Wanauliza wapi siku ya Jumapili pametamkwa kwamba ni siku takatifu, kama vile ilivyo kwenye Kutoka ile sura ya 20 kwamba siku ya saba Bwana akaibarikia akaitakasa. Wamekuwa wanauliza swali hiyo. Lakini hapa kwenye kitabu cha Kutoka, kumbe siku hizi mbili zilitakaswa wakati wa Pasaka. Siku ya kwanza ni takatifu na siku ya saba. Kwa hiyo siku ya kwanza ambayo leo ndio Jumapili ndio siku ya takatifu ambayo ilishatajwa katika maandiko. Twende mstari wa 18.
18 nasema hivi, mwezi wa kwanza, siku ya mwezi wa 14, wakati wa jioni mtakula mikate isiyochachwa. Hata siku ya mwezi 21 jioni, muda wa siku 7, isionekane chachu katika nyumba zenu kabisa.
Asante. Mwezi wa kwanza kwa Wayahudi walikuwa na kalenda yao ya mwezi wa kwanza unaitwa mwezi Nisani. Anasema mwezi wa kwanza siku ya 14 mtakula hiyo mikate, alafu mtenda tena siku ya 21. Sasa ukitoka siku ya 14 ukihesabu mpaka siku 21, si manake siku 8. Manake umeshaondoka kwenye Sabato, umeingia kwenye siku ya 8 ambayo ni Jumapili. Je, kule mbele tutakapoangalia, je, siku ya Jumapili au siku ya 8 Wakristo hawamegi mkate? Tutaangalia kule mbele. Pasaka wetu Yesu alivyokuja. Pasaka wetu Yesu alivyokuja. Alifufuka siku gani? Pasaka wetu Yesu alifufuka siku gani? Msomaji,
Nipo
soma Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8.
Wakorinto wa kwanza.
Sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8. Hapa tunataka tumwangalie Pasaka wa Agano la Kale alikuwa ni mnyama kondoo wa miguu minne. Amekuja Pasaka wetu ni nani na Biblia inasemaje?
Basi jisafisheni mkatoa ile chachu ya kale, mpate kuwa na donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
Ndiyo. Sawa?
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Basi na tufanye karamu, si kwa chachu ya kale wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe.
Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Angalia tofauti hiyo. Pasaka wa Wasabato ni mnyama mwenye miguu minne. Pasaka wa Wakristo ni Yesu Kristo, mwana-kondoo wa Mungu mwenye miguu miwili.
Amen, amen.
Tofauti hiyo. Ndio maana nimekuambia kila ninapoongea na rafiki zangu wanaonihoji kwamba kwa nini tunakusanyika siku ya Jumapili, kwamba tunakusanyika siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, kwa sababu ndio siku ambayo Pasaka wetu wa Agano Jipya amefufuka. Msomaji, huyu Pasaka wa Agano Jipya alifufuka siku gani?
Nipo
Mathayo 28 aya ya kwanza.
Mathayo 28 aya ya kwanza.
Aya ya kwanza. Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema hivi:
Ehe.
hata
Ndio.
sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi.
Ndio. Hata Sabato ilipokwisha kupita. Nilikwambia kule nyuma kwa nini Yesu alikuwa anasema mwana wa Adamu anakwenda kusulubiwa na siku ya tatu kufufuka. Hapa ndio unaanza kupata maana. Mathayo 28:1 inasema hata Sabato ilipokwisha kupita. Kwa hiyo maana yake nimekuambia Sabato katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa unabii wa mambo ya kiroho imekwisha futwa. Na hapa panasema hata Sabato ilipokwisha kupita, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena walikwenda kaburini, lakini wakaenda kukuta Yesu amefufuka. Hii siku ya kwanza ya juma leo inaitwaje? Siku ya kwanza ya juma Kwa kalenda yetu leo ndio tunaita Jumapili, lakini kibibilia inaitwaje? Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 10.
Ufunuo wa Yohana.
Sura ya kwanza mstari wa 10. Kwa hiyo siku Jumapili ina majina mawili ndani ya Biblia. Jina la kwanza inaitwa siku ya kwanza ya juma. Hebu tulisikilize jina la pili.
Nalikuwa katika roho siku ya Bwana.
Ndiyo. Biblia inasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Hii siku ya Bwana ndio siku ya Jumapili, ndio siku ya kwanza ya juma. Kwa nini inaitwa siku ya Bwana? Ndio siku ambayo Bwana Yesu alifufuka. Ndio maana inaitwa siku ya Bwana. Ukisoma katika lugha za asili, ile lugha ya Kiyunani kwa wale wataalamu wa Biblia, hiyo siku kwa Kiyunani inaitwa Kyriake Hemera. Kyriake Hemera, yani siku ya Bwana. Kwa Jumapili ina majina matatu. Unaweza ukaita siku ya kwanza ya juma, unaweza ukaita siku ya Bwana au ukaita Jumapili. Sasa swali linakuja, je, Mfalme Konstantino au Papa wa Roma alikuwepo hapa siku ya kwanza ya juma wakati Yesu anafufuka? Jibu ni kwamba hapana, hakuwepo. Na kama hakuwepo, nani aliyeanzisha hapa? Tunaona Yesu amefufuka katika wafu. Kama Yesu amefufuka katika wafu, nini alichoanza kuagiza? Katika Mathayo ile sura ya 26 mstari wa 26 mpaka wa 28 aliagiza nini?
Mathayo
26 mstari wa 26 mpaka 28, kabla hajaenda kusulubiwa aliagiza nini?
Na walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano iliyomwagikayo kwa ajili ya wengi na kwa ondoleo la dhambi.
Asante. Yesu akatoa mkate akawapa, afa akasema twaeni katika huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Kwa hiyo Yesu alituachia mkate kama kielelezo cha mwili wake. Sasa swali linakuja, aliagiza huo mkate umegwe siku gani? Kumbuka kwenye kitabu cha Kutoka siku za kumega mkate zilikuwa mbili, siku ya saba na siku ya kwanza. Alipofufuka wale wa Sabato wakawa wanawatenga wanafunzi wa Yesu, maana sasa ni Wakristo. Wale wanafunzi wakasema, mbona kwenye Torati kuna siku mbili za kumega mkate? Wakawaachia siku ya saba, wao wakaenda kuichukua siku ya kwanza. Je, ni kweli mitume wa Yesu walimega mkate siku ya Jumapili ili kumtii Yesu wakiwa wameiacha siku ya saba? Msomaji, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 7.
Nipo Matendo ya Mitume,
Matendo ya Mitume sura ya 20 na ule mstari wa 7.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kuumega mkate.
Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate. Kwa sisi Wakristo tuliomwamini Yesu, kumega mkate ni ibada. Kumega mkate ni ibada. Huyu anayeongea hapo ni Paulo. Wamekutana ili kumega mkate. Hajasema siku ya Sabato, amesema siku ya kwanza ya juma. Kwa nini? Yesu aliwaagiza, alisema mtakula mwili wangu, huu mkate ndio mwili wangu. Alipofufuka kweli wakaenda, tunaona wanaenda wanakula. Kwani je, Yesu mwenyewe alipofufuka ni kweli aliumega mkate? Alipofufuka tu ni kweli aliumega mkate ile siku ya Jumapili, ili sasa Tukiona mitume wanafanya tujue ni Yesu ndivyo alivyofanya? Jibu ni kwamba ndiyo. Somaji, kitabu cha Luka sura ya 24.
Nipo.
Luka sura ya 24, nisomee ule mstari wa 30 na wa 31.
Naam, nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema hivi: ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate akaubariki, akaumega akawapa.
Ehe. Ndio.
Yakafumbuliwa macho yao, wakatambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapa alipokuwa akisema?
Asante. Habari hii kama wewe ni msomaji wa Biblia, ni siku ile ile ya Jumapili Yesu amefufuka. Akaanza kuondoka, anaelekea njia ya Emau. Kufika kule njiani akakutana na watu, miongoni mwa hao watu mmoja anaitwa Kleopa na mwenzake. Wanaulizana habari za Yesu aliyesulubiwa, jinsi alivyofufuka. Ilipokuwa jioni, Kleopa anamwambia Yesu, Yesu, tunaona kama giza imeingia, hebu karibu hapa ndani. Yesu akaingia nyumbani kwa kina Kleopa siku ile ile ya kwanza ya juma, Jumapili. Alipoingia pale, Biblia inasema wakamkaribisha chakula. Sasa angalia kilichotokea. Amekaribishwa chakula kwa kina Kleopa, amekaribishwa mkate. Biblia inasema akachukua mkate alafu akaumega akawagawia. Swali, kwani pale kwa kina Kleopa ndio nyumbani kwa Yesu? Jibu ni kwamba hapana. Inakuwaje mgeni unamkaribisha nyumbani kwako, anaingia kwenye kabati yako, anaenda kubeba chakula, alafu anakuwekea mezani, anakukaribisha wewe mwenyeji? Uliwahi kuona wapi? Na Biblia inasema alipoumega ule mkate, namna alivyoumega ule mkate Yesu, ile siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, Biblia inasema yakafumbuliwa macho yao. Yalipofumbuliwa macho yao tu akaotoka, akatoweka. Maana yake hata ule mkate yeye hakula. Nini? Alikuwa anawaambia kabla ya kusulubiwa, niliwaambia mtakula mkate. Mkate wenyewe mtaula lini? Mtaula siku hii, kuanzia siku ya kwanza ya juma. Ndio maana leo katika makanisa yetu mbalimbali kuna wengine hii sakramenti wanaifanya kila Jumapili, wakikutana utakuta meza ya Bwana. Kwa nini? Yesu aliagiza, alianza kumega mkate mwenyewe siku ya kwanza ya juma. Na ndio maana sasa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 20 mstari wa 7, mitume wanasema hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akahutubu mpaka usiku wa manane. Alianzisha kumega mkate siku ya Jumapili ni Yesu mwenyewe. Ukikuta watu wanamega mkate siku ya Jumamosi, wamejitakia. Labda aniambie hivi, aniambie kwamba hii tumekusanyika tu usiku kama ya kawaida, mimi sitakuwa na hoja. Lakini akihusisha kwamba amekusanyika ni siku ya Sabato, wakati Sabato imeshafutwa, wakati Sabato imeshakomeshwa, Yesu anaanzisha siku ya kwanza ya juma, alafu yeye anang'ang'ania Sabato. Naomba nikwambie wewe bado ni mtumwa. Hata kama utakuwa unasoma maneno ya Mungu, wewe ni mtumwa. Yesu amemega mkate siku ya kwanza ya juma. Je, baada ya kumega mkate siku ya kwanza ya juma, unajua wapendwa, nyinyi mnaonitazama na kunisikiliza, watu wengi hawafuatilii sana kujua hivi ile siku ya Jumapili Yesu alifanya shughuli ngapi ile siku moja alipofufuka. Kwa haraka haraka, Yesu alipofufuka kutoka kaburini, ile ametoka tu, Maria Magdalena akataka kwenda kumgusa. Alafu Yesu akamwambia usinishike. Ile Yohana 20:17 asema usinishike, sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Dakika hiyo hiyo Yesu akaondoka akaenda mbinguni patakatifu pa patakatifu, kwenda kupeleka ile damu yake na kwenda kuambia kwamba habari ya Torati imeshakamilisha sasa, kwa sababu pazia la hekalu lilikatika, zile habari za wanadamu kwamba wanaweza kuingia patakatifu sasa pako wazi na kila kitu kiko sawa sawa. Akapeleka ile damu ya agano kwenye kiti cha enzi mbinguni. Ndio maana leo tunapoomba msamaha, kwa nini Mungu anatusamehe? Anatusamehe kwa sababu anaiona ile damu ya agano Yesu aliyoipeleka siku ya Jumapili, aliyoipeleka kwenye kiti cha enzi mbinguni. Ndio maana tunapata haki ya msamaha.
Kwa hiyo siku ile ile alipowakilisha akarudi duniani, ndio akaanza kwenda na kina Kleopa. Jioni yake akaenda kwa wanafunzi, maana walikuwa wamejifungia kwa hofu ya Wasabato. Injili ya Yohana sura 20 mstari wa 19. Kwa nini tunafanya ibada siku ya Jumapili au siku ya kwanza ya juma au Dominika?
Yohana 20.
19.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma.
Ehe. Ehe. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma. Naomba usikilize kazi nyingine ambayo Yesu aliifanya ile Jumapili alipofufuka. Ehe.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale palikuweko wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio. Ndio. Milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Milango imefungwa kwa kuogopa Wasabato. Ehe.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Ndio. Ndio. Akawaambiaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu Yesu ameingia kwenye sinagogi hajawahi kutamka neno amani iwe kwenu. Nimekuambia kwenye sinagogi siku ya Sabato ilikuwa ni vurugu, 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 vurugu. Ilikuwa ni vurugu, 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 vurugu. Lakini siku ya Jumapili amewatokea wanafunzi wake akawaambia amani iwe kwenu. Naomba na mimi jioni ya leo nikwambie, wewe uliyemwamini Yesu, ambaye wewe unakusanyika kuadhimisha, kumwabudu Yesu na kuiadhimisha siku ya kufufuka kwake, amani iwe kwako.
Amani iwe kwenu.
Katika Biblia ya tafsiri ya Kiswahili cha kisasa inasema alfajiri na mapema Jumapili. Yaani hawa sasa badala ya kusema siku ya kwanza ya juma kwenye Kiswahili cha kisasa wakaweka kabisa Jumapili. Kwa hiyo ili uweze kujua kabisa ni Jumapili. Kwa nini Kiswahili cha kisasa? Kwa sababu nimesema ndio lugha tunayotumia sisi leo. Kwa hiyo Yesu amewatokea wanafunzi wake siku ya Jumapili. Aliwaambia nini hiyo hiyo siku ya Jumapili? Msomaji, endelea.
Nipo. Naye kisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake.
Ndio. Ndio.
Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana.
Sawa.
Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
Subiri, nilikuwa nataka hilo neno. Unaona, ni mara ya pili Yesu anawaambia wafuasi wake amani iwe kwenu. Kaisema ya kwanza, anarudia tena amani iwe kwenu. Ile amani iwe kwenu ya kwanza ni kuwaondoa hofu ya Wasabato. Maana Wasabato wakali, Wasabato wanataka kupiga. Wasabato hata leo we nenda ni wakali, ukiwakatalia wanatamani hata wakupige. Yesu anawatuliza wafuasi wake, amani iwe kwenu. Anakuja tena ya pili, anawaambia amani iwe kwenu, kwa sababu kuna jambo ninalotaka kuagiza ambalo katika Sabato hakuwahi kuliagiza. Kumbuka ninayasema maneno haya baada ya Yesu kufufuka, alikaa hapa duniani siku 40, yani Sabato 5 zilipita Yesu akiwa duniani, hakuwahi kushughulika tena na Sabato. Anashughulika na Jumapili ambayo ndio siku ya kwanza ya juma. Sasa hii siku ya kwanza ya juma amesema amani iwe kwenu ya pili. Kwa sababu gani? Tuendelee kusoma msomaji.
Inasema hivi, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
Ehe. Ndio. Sawa?
Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi.
Ndio.
Naye kisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Ndio. Kwanza ameanza Yesu anasema pokeeni Roho Mtakatifu. Habari hizo wakati wa sinagogi kwenye Sabato hutazisikia. Ndio maana nikasema akitokea mtu leo anajiita msabato, anakusanyika siku ya Jumamosi, hata habari za Roho Mtakatifu zinababaisha. Nimewasikia kwenye mitandao hata baadhi ya wasabato wakiwasikia watu waliomwamini Yesu wanaokusanyika Jumapili wakinena kwa lugha, wanasema huo ni ushetani. Ni kwa nini? Kwa sababu siku yao wanayokusanyika kuabudu hata Roho Mtakatifu haijui, kwa sababu hajawahi kuiendea. Ehe, pokeeni Roho Mtakatifu.
Wowote mtakaoondolea dhambi
Wowote mtakaowaondolea dhambi, ehe, Ndio.
wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefunguliwa.
Ndio. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa. Tumeona katika viwanja hivi tumekuwa tunaita watu, jamani, wale ambao wanataka kutoa maisha yao kwa Yesu. Kuna watu ambao Mungu amewakusudia, wanatoka kule waliko kwa miguu yao wenyewe, wanakuja katika viwanja hapa, wanaongozwa sala ya toba. Ni kwa sababu gani? Yesu anasema, na alitoa amri hii, ilikuwa siku ya Jumapili, anasema pokeeni Roho Mtakatifu, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Amri hiyo, maagizo hayo yalitolewa siku gani? Siku ya Jumapili. Kwa sababu siku ya Jumamosi habari zake kwa Wayahudi waliomkataa Yesu, habari zake zimefungwa. Unategemea utaenda kumwambia Myahudi apokee msamaha kwa jina la Yesu? Thubutu. Lakini wale Wakristo ambao sio wa Sabato wanakubali, wanakuja hapa, wanaongozwa sala ya toba. Yesu aliagiza hayo yafanyike siku gani? Ya Jumapili. Nisogee mbele kidogo. Wakati hapa Yesu amewatokea wanafunzi, kuna mtu mmoja hakuwemo, Tomaso alikuwa hayumo, sijui alienda wapi, Biblia haituambii. Baadaye Yesu akaamua kuwatokea tena wanafunzi wake siku ya 8, msomaji, Yohana 20 anza mstari wa 26.
Nipo Yohana 20:26. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake waliokuwemo ndani tena na Tomaso pamoja nao, akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu.
Ndio. Sawa. Ndio. Wakristo, haleluya.
Amen.
Hebu angalia, fuatilia kauli za Yesu kwa kanisa lake, kwa watu wanaomwamini ambao sio wa Sabato. Ni mara ya tatu sasa tunaona neno amani iwe kwenu. Neno hilo hajawahi kusema kwa Wasabato hata siku moja, ingawa alikuwa na kawaida ya kwenda kwenye sinagogi. Haya, endelea.
Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, utazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe usiamini, bali aaminie.
Ndio. Sawa. Ndio. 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 Tomaso akasemaje?
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioniona wakasadiki.
Tomaso alipotokea Yesu Jumapili ile siku amefufuka, yeye hakuwemo. Lakini siku ya 8, unaposema siku ya 8, yani manake siku ya 7 imepita ambayo ni ya Sabato. Sasa siku ya 8 ndio Jumapili Yesu anaotokea tena wanafunzi. Swali ambalo nataka kwenye viwanja hivi mimi na wewe tujiulize, kwa nini Yesu anaziruka siku za Sabato? Kwa nini? Ni kwa sababu katika unabii zilikomeshwa pale msalabani. Kwa hiyo Yesu hahitaji kushughulika nazo tena, anazifuatilia siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo ametokea siku ya 8, amemkuta Tomaso, akamwambia Tomaso, njoo unishike uone ni mimi. Kwa hiyo siku ya 8 Jumapili Yesu kawatokea wanafunzi wake. Je, aliishia hapo Yesu? Jibu ni kwamba hapana. Roho Mtakatifu ambaye Yesu aliwaambia wanafunzi wake ile siku ya Jumapili kwa mara ya kwanza aliposema pokeeni Roho Mtakatifu, lakini aliwaambia huyo Roho Mtakatifu msiondoke kwanza, kaeni hapa nitaenda kuwaletea. Aliposema nitaenda kuwaletea, hakwenda kumleta siku ya 5, ya 7 wala ya 10. Msomaji, Matendo ya Mitume sura ya 2 tuanzie mstari wa kwanza.
Nipo
Inaitwa siku ya Mtakatifu. Alishuka siku ya Jumapili, hakushuka siku ya Sabato, la hasha. Soma 42.
Matendo ya Mitume 2.
Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa kwanza.
Hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako watu mahali pamoja.
Ndio? Ndio.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote yaliyokuwemo wameketi.
Sawa? Ndio. Asante. Hata siku ya Pentekosti. Pentekosti maana yake nini? Pentekosti maana yake 50.
Je, Pentekosti ilianzia wapi? Pentekosti ilianzia kwenye Agano la Kale. Kulikuwa na sikukuu ya Pentekosti kwa Wayahudi. Kwa Kiebrania inaitwa Shavuot, ambayo walikuwa wana majuma ya mavuno. Wakifika hapo walikuwa wanamalizia kwamba siku ya mavuno walikuwa wanapeleka mavuno. Ilipofika kwetu siku ya Pentekosti, Roho Mtakatifu akashuka na siku ile akavuna watu 3,000. Akavuna watu 3,000. Ni ujiulize, umeona tofauti ya jinsi ambavyo Sabato ilivyokuwa toka Agano la Kale mpaka ilipofika msalabani, na kile kilichoanza baada ya msalaba mpaka hivi leo tunavyoongea na wewe. Unaona, baada ya msalaba mpaka hivi tunavyoongea na wewe kuna amani, amani, amani. Kuna kuhusishwa Roho Mtakatifu sana, kuna Yesu anayehusika. Lakini kule nyuma unaona ni matatizo. Bwana wa Sabato amefukuzwa kutoka kwenye Sabato. Jiulize, hawa wanaojiita wa Sabato leo wanamfuata nani? Wanamfuata Yesu? Hawa wanawafuata Wayahudi waliomuua Yesu? Hiki ndicho ambacho napenda sehemu hii ya kwanza leo uweze kupata na kujifunza. Kesho nitaendelea sehemu ya pili na kufafanua hoja zote zinazoongelea kwamba wanazoleta wale ambao wanatuuliza kwamba kwa nini tunakusanyika siku ya Jumapili. Kwa nini nimeanza kugusia zaidi leo? Kwa sababu leo ni Jumamosi. Huenda kuna mtu anayetusikiliza kwa njia ya mtandao na alikuwa ni Msabato, yeye akajua kabisa kwamba ndivyo Biblia inavyosema, kumbe sivyo Biblia inavyosema. Lakini kuna mtu ambaye huenda hajui na angetamani kesho tukaungane naye ili kwenda kusherehekea habari ya ushindi wa Yesu kufufuka. Kesho karibu kanisani, kwenye makanisa yetu, mahali popote unaponisikiliza, kwenye nchi yoyote ulipo, nenda kakusanyika na wenzako kanisani. Kwa nini? Naomba nimalize na aya hii kwa siku ya leo, Waibrania sura ya 10 na ule mstari wa 25. Kakusanyike na wenzako. Liko kusudi la Mungu kuiruka siku ya Sabato kwenye kipindi cha Agano Jipya, ni kwa sababu imefutwa katika ulimwengu wa kiroho. Waibrania 10:25.
Waebrania 10 mstari wa 25.
Ndiyo,
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
ubarikiwe.
Wala tusiache kukusanyika pamoja
Wala tusiache kukusanyika pamoja
kama ilivyokuwa desturi ya wengine,
kama ilivyokuwa desturi ya wengine.
bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Ndiyo, ndiyo, tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Yanayosemwa hapa haisemi kukusanyika siku ya Sabato ya saba. Hapana, hiyo ilishafutwa, ilishakomeshwa. Kukusanyika pamoja maana yake ni siku ya Jumapili ambayo ndio siku ya kesho. Na kesho wale mtakaokuja hapa katika viwanja mtaelewa kwa nini asubuhi mlikuwa kanisani na jioni tunakuja kumalizia katika viwanja hivi. Mungu wa mbinguni awabariki mtakapokuwa mnaingia katika ibada mkimwabudu Mungu katika roho na kweli, na pia kesho mtakapokuwa mnakuja ili muweze kujifunza zaidi kuhusu kwa nini Wakristo tunakusanyika siku ya Jumapili kuabudu. Mungu wa mbinguni awabariki.